Ndio maana nataka nikwambie kwamba hapa duniani, ili uweze kuwa na furaha, ili uweze kuwa na moyo ambao hauruhusu maumivu yoyote ya mapenzi, lazima uwe tayari kwanza kutomwombaomba ex wako, kutombembeleza ex wako, kutoonekana kama una shauku ya kutaka kuwa na ex wako. Tengeneza mazingira na maisha fulani ambayo unaweka mipaka na unaamua kuheshimu ile mipaka kwenye maisha yako. Sasa unapombembeleza, unapojikomba kwa ex wako, unapodata, unapohisi kama unaenda kumpoteza ex wako, ukaanza kutuma marafiki, ndugu, jamaa na kujikomba komba kwa ex wako, haya mambo matano hakika yatakutokea na ni hatari na ni sumu sana kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza, utadharaulika na kushushwa thamani. Unapokuwa unajikomba, unampigia simu, unatuma message, atakuwa anakutangaza huko nje, anakuambia bwana huyu nishamwacha zamani, lakini anajikomba.